Waswahili wanasema ukipenda boga unapenda na ua lake, lakini pia ukipenda ua haulikati, unaliacha likue, baadaye liendelee kukuneemesha lakini pia kukufurahisha. Na hii ni kitu ambayo inafanywa na bidada Zuchu ambaye anaonesha kabisa kwamba ana mapendo ya dhati na watoto wa Mnyamwezi Diamond Platnumz, ilhali tangu yeye na Diamond wameingia kwenye mahusiano hajafanikiwa kupata mtoto, lakini Zuchu amekuwa yupo mstari wa mbele kuwa na mapenzi ya dhati ya watoto ambao Mnyamwezi Diamond Platnumz amekwisha kuwazaa katika mahusiano na wanawake wengine kama vile bidada Tanasha Donna, lakini pia mtu kama vile Zari the Boss Lady. Sasa juzi kulikuwa na happy birthday sherehe ambayo walimfanyia mtoto wake wa pili Diamond Platnumz kwa bidada Zari ambaye anafahamika kwa jina la Nillan. Sasa Diamond ni kama alikuwa ameikalia kimya hiyo sherehe na kuona kwamba mbona hashughuliki nayo, kwa maana kwamba kuposti wala kuizungumzia popote. Sasa alipokuwa amekwenda pale nchini Kenya, Diamond kwenye moja ya kituo cha habari alipokuwa anafanyiwa interview akaona si vibaya kuweza kuizungumzia sherehe ambayo walikuwa wanafanya kumbukizi ya mfanano wa siku ya kuzaliwa, kwa maana happy birthday kwa mtoto wao Nillan akiwa na Zari the Boss Lady. Sasa bidada Zuchu ambaye alikuwa ni mmoja wa watu ambao walisika kwenye hiyo interview ya Diamond aliweza kuimba na kuweza kuongoza ule wimbo wa kumwimbia Nillan happy birthday, happy birthday, na waliweza kusherehekea, lakini pia Diamond alitumia fursa hiyo kuweza kumuishi mwanaye huyo Nillan ambaye alizaa na Zari the Boss Lady happy birthday. Kwa hiyo imekuwa ni neema, lakini pia imekuwa ni kitu ambacho ni mwendelezo kwa bidada Zuchu kuhusiana na watoto ambao Diamond amekwisha kuwazaa. Kama unakumbuka kipindi yupo mtoto ambaye alizaa na Tanasha Donna hapa Tanzania, Zuchu alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wapo mstari wa mbele kuweza kuishi naye, lakini pia kuweza kumtunza na kumhudumia mahitaji mengine mengine kama mzazi ambaye tunasema ni mzazi wa kufikia, au kwa kibongobongo tunaita mama wa kambo. Lakini pia achilia hivyo, tunaona pia kipindi ambapo Nillan na mwenzake Tiffah Dangote akifika hapa nchini Tanzania, namna ambavyo Zuchu amekuwa akiwakea kama mama wa kufikia, kama mama wa kambo, amekuwa ni bidada ambaye anaonesha upendo sana, ambaye tunasema kwamba ni mama wa kambo ambaye ana upendo na watoto wa mume wake. Na hii imekuwa ni kasumba ya Zuchu, licha ya kwamba yeye hajafanikiwa kuweza kupata mtoto, lakini amekuwa ni mtu ambaye anafanya sana shughuli za kuweza kuhakikisha kwamba watoto wa Diamond Platnumz wamekuwa hawapati shida yoyote, hususan kwenye malezi pindi ambapo wanakuja kumtembelea Mnyamwezi huyo Diamond hapa nyumbani kwao Tanzania kwa baba yake. Sasa kwenye moja ya comment ambazo zimeweza kukomentiwa na walimwengu juu ya Diamond pamoja na Zuchu kuweza kumuishi Nillan katika hiyo happy birthday ni kwamba miwani usiku ni ya kazi gani? Kwa sababu kwenye picha hii Diamond na Zuchu wamevaa miwani. Sasa mlimwengu ameuliza miwani usiku ni ya kazi gani, lakini pia mwingine amesema mashallah, Nillan baba anakupenda sana, akaweka na emoji ya kopa ya blue pamoja na emoji ya moto. Mwingine anasema kwamba Zuchu jamani da, kama upendo sana haka kadada. Lakini mwingine akasema kwamba na mimi nitafute pesa, afu akaweka emoji za kushika mdomo kama vile kupatwa tunasema ni kupigwa butwa fulani hivi. Mwingine akaweka emoji za makopa mengi, lakini pia akasema, huyu anasema happy birthday Nillan mtoto wa Diamond na Zari, akaweka na emoji nyingi za kucheka. Mwingine anasema kwamba emoji nyingi sana za kucheka, lakini pia emoji za upendo. Mwingine anasema kwamba kwa hiyo lakini mwingine ameweka emoji ya upendo, lakini pia mwingine ameweka emoji ya moto, lakini pia emoji ya kusalenda. Kwa hiyo imekuwa ni walimwengu ambao wameweza kushare hisia zao juu ya kile ambacho amekifanya bidada Zuchu pamoja na Diamond kwenye moja ya kituo cha habari pale nchini Kenya, ambapo waliulizwa juu ya suala la happy birthday ya mwanae Diamond ambaye anakwenda kwa jina la Nillan, mtoto ambaye alizaa na bidada Zari, the Boss Lady kutokea pale nchini Uganda. Na mambo yamekwenda hivyo kama yalivyo, na Diamond ameweza kumuishi licha ya watu kusema kwamba mbona hamuishi, ni kama Diamond ana upendo mkubwa sana na Tiffah kuliko Nillan, lakini ameweza kuwa prove wrong wa Tanzania na kuweza kuonyesha kwamba yeye ni baba ambaye anampenda kila mwanaye ambaye ameweza kumzaa katika familia yake. Tuambie wewe vipi kwa watoto wako ambao uko nao? Je, kuna mmoja una upendo wa dhati na mkubwa kuliko mwingine, au kuna mwingine ambaye ni bora kuliko wengine, au wote unawapa Tunasema upendo sawa. Unajua wakati mwingine unakuta wazazi wanakuwa wanaongea kwamba mimi mtoto wangu wa kwanza nampenda kuliko watoto wote. Mwingine unakusikia kwamba mimi mtoto wangu wa mwisho nampenda kuliko watoto wengine wote. Drop comment yako hapa chini kupitia Marjo TV, itakuwa poa sana na itakuwa ni sehemu sahihi ya kuweza kuona hisia zako. Wewe pia unaweza kuwa ni mzazi wa namna gani, wa kupenda mtoto mmoja, wengine ukawa na upendo wa kawaida, au ni baba au mama ambaye una upendo wa dhati kwa watoto wako wote. Lakini vipi kwa upande wako wewe unalipokeaje hili swala la Zuchu kuwa na upendo na watoto wa Diamond Platnumz, ili hali sio watoto wake wa kuwazaa, ni watoto ambao amewakuta kipindi ambacho Diamond tayari kashakwisha kuwapata kwa mama wengine, lakini pia kwa wanawake wengine. Je, ni rahisi kwa mwanamke kuwa na upendo wa dhati kwa watoto ambao hajawazaa, au ni kama Zuchu anacheza na fursa? Maanake wakati mwingine bwana anakuambia usipishane na gari la mshahara au usipige teke fuko la pesa, kwa sababu Zuchu asipokuwa na upendo na watoto wale ni kama anapishana na gari la mshahara, ni kama anapiga teke fuko la pesa. Ndio maana unakuta na upendo wa dhati, lakini pia hataki kuonyesha dalili yoyote kwamba yeye sio mama bora. Anajitahidi kuhakikisha kwamba anakuwa ni mama ambaye ana upendo wa dhati, lakini pia anajitahidi kuwa ni mama ambaye ni wakambo, lakini ni mama haonyeshi udhaifu wowote kama wakina mama wengine ambao baadhi yao tumewazoea kuona kwamba hawana upendo wa dhati pindi ambapo wanawakuta waume zao wana watoto ambao wamekwisha kuwazaa huko nje. Drop comment yako, lakini sio mbaya pia ukaendelea kulike, kushare, bila kusahau kusubscribe, na uwe Mnyamwezi ambaye unakuwa wa kwanza kuweza kupata habari zote hizi ambazo zinahusiana na mastaa wako nyumbani Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania, kuhusiana na kile ambacho wanakuwa wanafanya katika maisha yao ya kila siku, shows zao ambazo wanakuwa wanazifanya, lakini pia maisha yao ambao wanakuwa wanaishi kila siku ya muziki, lakini pia nje ya muziki inakuwa ni vyema zaidi. Unajua kuna raha yake kuweza kujua habari ya star wako, lakini pia kuna raha yake kuweza kujua habari za maisha ya star wako, anaishije yule ambaye tunasema ni role model, lakini pia yule ambaye una wish kuwa kama yeye. Drop comment yako, itakuwa poa sana.